Ni kama mwezi unaong'aa gizani, nyota zikicheza ngoma ya usiku. Umenipa mwanga kwenye njia yangu, hakuna kivuli cha giza tena. Najua nimepata nyumbani. Mapenzi ni ngoma na sisi ni wachezaji, miguu yetu haiwezi kuchoka.
Baby,
Mapenzi
bado una mawazo mpaka sasa?
Kiukweli nimekata kabisa tamaa. Hii ni interview yangu ya 6 na zote bado nimefeli.
Mpenzi wangu, kukataliwa mara kadhaa haimaanishi kwamba huwezi. Mimi nakuamini sana na nina imani ipo siku utabadilisha maisha yetu. Na imani Mwenyezi Mungu humpa kila mtu kwa wakati wake, na sisi wakati wetu utafika.
Matilda, umekuwa ngao imara sana katika maisha yangu siku zote, na hata pale nilipoona giza mbele yangu bado umekuwa mwanga kwangu. Na ahidi nitailinda furaha yako siku zote za maisha yangu.
maji ya bahari yanayobubujika, moyo wangu umejaa mapigo yake. Ni wimbo unaochezwa bila mwisho. Mapenzi oh, mapenzi ni upepo unavyonipapasa. Mapenzi oh, mapenzi kama mto unavyonifuata. Mapenzi ni siri ya dunia.
Kula na heri.
Oh, yeah.
Inaonekana unampenda sana ujana, ndio maana umeshindwa hata kwenda naye nyumba ya wageni, umekuja naye humu humu ndani. Inatosha, sio kitu chochote. Nilikuahidi nitalinda furaha yako, na hiki ninachoenda kusema leo bado nitasimamia nilichokuahidi.
Nani ataponya moyo wangu uliochoka? Majeraha ya mapenzi
Brother, huyu mwanamke wangu anakupenda sana tena sana, ila nina ombi moja tu tafadhali, na kukabidhi ondoka naye, ila siku utakapojua
au utakapohisi mapenzi yameisha,
Kivuli chako bado kipo kinanifuata,
please usimuumize. Nirudishie mwanamke wangu.
ahadi zenye uzito sasa ni hewa. Nilizama baharini, nikambulia mchanga. Je, ni kosa langu kupenda sana, au ni dunia yenye sumu na yana natafuta dawa, lakini sijui.
Helena, mke wangu, hebu naomba unisikilize. Naomba mimi nitoke nikatafute pesa tuende hospitali. Yaani kile kitazama hali yako hii, naona kabisa uchungu umekaribia mke wangu. Na hapo ndani hakuna chochote kile. Tafadhali.
Majani yashuka,
Sasa leo unaenda kutafuta wapi wakati hauna kazi?
Mke wangu, ni kweli mimi sina kazi, sijakataa. Lakini kumbuka mimi sina ujasiri wa kuendelea kukuona unakiteseka kiasi hiki. Acha nikapambane mama yangu. Mimi ni mwanaume. Umesikia? Alafu mguu kutoka mtume kauombea mke wangu. Naamini kabisa nitafanikiwa. Nakupenda sana mke wangu.
Tafadhali usiniache.
Ni kweli, lakini mimi siwezi kuendelea kukuona ukiwa unateseka hivi.
Maji ya bahari yanayobubujika, moyo wangu umejaa mapigo yake, ni wimbo
Yaani mpaka sasa hivi bado umekaa. Hebu amka, fungasha vitu vyako tuondoke basi.
Mi siwezi kuondoka hapa.
Unasemaje wewe? Hivi unafikiri ni rahisi mwanaume kumwacha mwanamke wake kama ambavyo amefanya jamaa yako? Unahisi akirudi akikukuta hapa atakufanya nini? Alafu wewe mwenyewe ndio uliniambia kuwa mumeo ni mwanasheria, anaijua sheria kuliko sisi, na akikukuta hapa na uwezo wa kufanya chochote kile. Nisikilize, mimi hapa sikuachi, tunaondoka wote. Chukua kila kitu chako tuondoke, kama kweli unanipenda.
Nikiondoka hapa nitaenda wapi? Beni, unaona hivi vitu ni rahisi eh?
Mimi nafikiri ukumbuke, labda nikukumbushe tu.
Majani yashuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya moyo wangu uliochoka? Majeraha ya mapenzi yanatesa roho, majeraha ya mapenzi hayajui huruma. Nilitoa moyo wangu nikapewa maumivu.
Haya, mikono.
Kivuli chako bado
Haya.
kinanifuata, ahadi zenye uzito sasa ni hewa.
Karibu chakula.
Nikambulia mchanga. Je, ni kosa langu kupenda sana?
Mapenzi ni moto wa jua, inachoma ila inyauki. Maji ya bahari yanayobubujika, moyo wangu umejaa mapigo yake. Ni wimbo unaochezwa bila mwisho. Mapenzi, oh, mapenzi ni upepo unavyonipapasa. Mapenzi, oh, mapenzi kama mto unavyonifuata. Mapenzi ni siri ya dunia. Oh, yeah. Ni kama mwezi unaong'aa gizani, nyota zikicheza ngoma ya usiku. Umenipa mwanga kwenye njia yangu, hakuna kivuli
Salama mama. Shikamoo.
Ah, habari gani?
cha giza tena.
Salama. Kwema.
Najua nimepata.
Samahani mama kama nimewapa taharuki.
Mhm.
Niliwahi kuwa mpangaji hapa zamani. Na mimi nilikuwa naishi kwenye kile chumba.
Oh, sawa.
Sasa leo nimepakumbuka nikaamua kuja kuwatembelea.
Sawa. Karibu sana.
Mbona ongei kitu na wewe? Wewe unanikera.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Karibu.
Eh. Sasa unaye kamtolea wapi?
Aise mama, muona mmoja kuongeza mzigo humu ndani. Hembo nyamazeni. Ongeeni mambo yenu, achaneni na mtoto wa watu.
Mm. Tatizo lako mama, unamtetea sana mwanao, alafu sisi wengine tukiongea tunabaki wabaya. Unda
Hiyo nyumba kila siku imekuwa hoteli. Kila siku kila siku wageni wapya.
ongea na mwanao eh.
Mzee wangu,
Ndio.
mmewezaje kuishi kwa pamoja mpaka uzee? Maana inavyoonekana mmetoka mbali sana mwangu, na mpaka leo hii naona mna furaha.
Ah, hii bwana, siri yake kubwa bwana ni uvumilivu tu,
Ndio.
ni uvumilivu, na kila ndoa unaiona ina changamoto zao, lakini uvumilivu. Uliza tu mwanangu, uliza.
Sasa sisi vijana tunafeli wapi? Mbona ndoa za siku hizi zinavunjika mapema, mapenzi yanawahi kufa? Shida ni nini?
Ah, ni vijana bwana, nini kikubwa ni vile vile tu kwamba uvumilivu ndio msingi mkubwa sana, na ukiona hivyo, hilo lilikuwa sio chaguo lako, na kama ni chaguo lako, changamoto za kwako anatakiwa azibebe yeye na changamoto za kwake uzibebe wewe.
Hiyo ndio ndoa inadumu.
Samahani mzee wangu.
Ndio,
Kuna mtu ananipigia mara moja. Halo. Eh, kaka. Eh, nisharudi mjini. Ndio. Yeah. Sijui tuonane sasa hivi. Maana kuna changamoto kidogo nimepitia. Nahisi unaweza kunisaidia hata kunishauri. Yeah. Okay. Sawa sawa. Sasa mzee wangu,
ndio,
nahisi mimi niwakimbie.
ndio.
Haraka mno.
Maana huyu mtu aliyenipigia simu hapa nilikuwa na miadi naye, lakini kanishasahau kabisa. Baada ya kunipigia hapa
Kwa hiyo hapa kama kakukumbusha hivi. Sawa, unajua vijana wa sasa hivi mnakimbizana na simu.
kwa hiyo wizi muda ndo kila kitu.
Ni kweli, ni kweli yake. Niaisee.
Ngoja niangalie chochote kitu kinaweza kawasaidia siku mbili tatu hapa. Hii hapa mzee wangu.
Asante, asante mwanangu eh. Asante, Mungu akujalie sana.
Amina, amina.
Karibu sana.
Asante sana baba.
Aya, asante mama. Aya, mbaki salama.
Asante, asante.
Aya.
Bye. Ah,
Eh. Ah. Oho.
unacheka hivi.
Nacheka haya. Nisicheke vipi? Tena hiyo pesa nipe. Weka hapo hiyo pesa.
Chekaji gani umbea umbea huko?
Nipe hiyo pesa. Sasa nakwambiaje, usijifanye kuweka mfukoni. Alafu ukawa huonekane we hiyo hela ukiiendea baa. Ukiiendea baa hiyo hela, kwa wewe tutakuja kupigana wenyewe kwa wenyewe kama hatujuani. Wewe unajifanya wazimu. Sasa hapa ndio penyewe naona umeanzia hapa alafu nikakuambukiza wewe. Sawa?
Hivi mke wangu, kwa nini haya maneno maneno hayaishi? Hivi tunaishi hivi mpaka lini? Eh?
Utaishi mpaka hapo utakapobadilika tabia.
Vineno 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 kila siku, vineno vidogo vidogo.
Kila siku tutakuwa na maneno madogo madogo mpaka utakapobadilisha tabia. Una tabia ngumu.
Mimi sipendi tabia yako.
Ah, bwana, nipe hela kama vipi tugawane hapa.
Toka huko bwana, mimi nishakuchoka bwana.
Ah, kama wewe umetoka, mimi nilikuchoka zamani. Kama wewe umenichoka sasa hivi, mimi nilikuchoka zamani.
Bwana nakuaje Beni?
Fresh vipi? Mbona kama umekimbizwa bwana?
Bwana nyumbani hali mbaya sana. Yaani hivi ninavyoongea na wewe mama mtu ndani ana gara gara mzee wangu. Hali yake ujauzito po uchungu umeshafika. Na imekuja kipindi ambacho mimi ndani sina shilingi 10. Sasa nikaona nije kwako nazime pesa ndugu yangu. Mimi nikipata nitakurudishia ili mke wangu aende hospitali. Saidie kaka.
Hapa nilipo mimi mwenyewe sina hela kabisa.
Kwa mimi nafanyaje kaka?
Sijui. Na hapa mimi mwenyewe nina majanga yangu.
Majanga gani?
Nimefumaniwa na mke wa mtu leo leo.
Hivi Beni, uwe na wake za watu wapi na wapi? Kaka, mbona wanawake wapo kibao ndugu yangu? Wanawake wapo chungu nzima katika huu mji. Mpaka wake za watu Beni.
Yaani hapa ninavyoongea na wewe yupo ndani. Nimesusiwa. Na mwanamke mwenyewe ndo aga ananielewa na hadi pesa huwa ananipa.
Lakini mshikaji wangu wake za watu ujue sio issue. Sasa kama alikuwa anakupa pesa, imagine sasa hivi hayupo kwa mume wake. Hizo pesa anatoa wapi? Washinda kujiongeza mshikaji wangu. Wao kuna mafuta wake za watu Beni hao. Anyway, acha mimi nikaforce basi nije napata pesa kumpeleka mke wangu. Hali yake mbaya kinoma mshikaji.
Fresh mwanangu.
Karibu. Sema kuna mafuta mzee.
Dada vipi? Nini uchungu au? Eh? Pole. Pole pole.
Beni mwanangu, nataka nikuulize kitu, lakini naomba usijisikie vibaya. Hivi utaendelea hivi mpaka lini kubadilisha wanawake? Hmm? Hujijui kama umefikia umri wa kukua sasa, au unataka uwe kama dada zako?
Sasa mama, mimi mwanaume unanifananishaje na hao?
Hapana, mimi sikusema wewe sio mwanaume. Kwa haya unayoyafanya mwanangu, huna tofauti nao. Angalia dada zako wanavyohangaika, wanafanya vitu ambavyo si sahihi. Kwa kuwakanya ni nani kama sio wewe Beni?
Sawa bi mkubwa, nimekuelewa. Mimi huyu ndo mwanamke wangu wa mwisho, nimemleta hapa ili kusudi niishi naye.
Unaishi naye hapa? Familia yake inajua chochote kama yuko hapa?
Wanajua.
Sawa mwanangu, kama wamekubali, kama wanajua. Lakini mwanangu, tunakula nini usiku? Dada zako hawana hata shilingi.
Nitakupa mimi hiyo hela ya kula, haina shida.
Sawa mwanangu, kumbuka mimi ndo nakutegemea wewe, usisahau hilo.
Fresh na be.
Bwana samahani, hivi haujamuona mke wangu Elena?
Hapana, sijamwona. Kwani vipi?
Yaani mimi nilimwacha hapa lakini bwana basi poa.
Mgonjwa wako tumempokea, yupo leba. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia njia nzuri ambazo tutakazoweza kumsaidia akajifungua salama. Kwa hiyo nadhani tuendelee kuomba Mungu kwa sababu sisi tunatibu, lakini yeye ndo aga anaachilia matokeo ambayo tunahitaji. Yeye ndo mtu wa mwisho. Kwa hiyo nadhani tuwe kwenye hilo, tuendelee kumuomba.
Okay, asante sana dokta. Ila nilikuwa na ombi moja. Huyu mgonjwa mimi simfahamu. Nimekutana naye tu barabarani akiomba msaada, nikaweza kumchukua na kumwaisha hapo hospitali.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama ndaweza kurudi tena hapa kwa ajili ya kumuona. Kuhusu gharama za matibabu nitalipia. Lakini pia ametoa namba za ndugu zake. Nadhani mtawapigia na kuwapa taarifa ili waweze kufika hapo hospitali.
Sawa sawa, hamna shida. Ona, kwanza nikupongeze kwa huo moyo wako ambao umeuonyesha, kwa sababu nadhani binadamu wachache sana wenye kuwa na moyo kuweza kumsaidia mtu kukutana naye barabarani, wanasema strangers kama ambavyo unasema, kwa sababu sikutegemea. Kwanza mimi nilijua ni wife, lakini ni kitu cha tofauti sana. Kwanza nikupongeze kwenye hilo.
Nashukuru.
Yeah, nadhani Mwenyezi Mungu ataendelea kubless na zaidi na zaidi kwa moyo kama huo.
Okay, basi mimi nikuache.
Okay, sawa sawa, karibu sana.
Haya, asante.
Nimeingia kwenye shimo gani? Nimeyavuruga maisha yangu kwa mikono yangu mwenyewe. Nimepoteza furaha yangu na nimekupoteza wewe, lakini
Majani yashuka,
siwezi kukimbia tena.
moyo umepasa.
Nitakutafuta nikueleze kila kitu.
Niliamini, sasa naumia, Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya moyo wangu uliochoka? Majeraha ya mapenzi
Unalia nini sasa? Hauna haja ya kulia. Haya ndo maisha yako mapya kwa sasa. Ukipenda boga inabidi upende na ua lake.
Mimi na wewe hatukuwa na mpango wa kuishi pamoja.
Ndio imeshatokea, hatuna cha kufanya.
Nimemuumiza mtu asiyekuwa na hatia.
Huu sio muda wa kuanza kulaumiana. Hebu acha kulia.
Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya
Hebu
moyo wangu uliochoka?
unataka kufanya nini sasa? Hii ndo sehemu yako salama kwa sasa. Huyo mumeo hapa hawezi kufika. Mbona uko tumia akili wewe?
Majeraha ya mapenzi hayajui huruma. Nilitoa moyo wangu
Odi mama. Mama.
nikapewa maumivu.
Oh, njoo mama.
Kuna nini tena?
Shikamoo mama.
Marahaba, vipi hali?
Mama, habari sio nzuri kiukweli. Mke wangu amefika hapa Elena.
Hajafika. Kuna nini tena? Ha?
Sasa kwa yuko wapi huyo?
Umemfanyaje wewe?
Hapana, mimi sijamfanya kitu isipokuwa leo asubuhi Elena alikuwa na uchungu kulingana na ule ujauzito wake ambao alikuwa nao.
Ha.
Sasa mimi nilikuwa sina pesa ndani, ikabidi nitoke nikatafute hela.
Oh.
Narudi nakuta pale kitandani simu yeye hayupo. Nimejaribu kuuliza watu pale mtaani, majirani, watu wananiambia jua alipoenda. Sasa atakuwa kaenda wapi? Yaani mimi nimepagaa mama. Yaani
Kwa hiyo tunafanyaje mtoto wa watu?
mimi hata sijui nafanyaje mama yangu.
Sasa tihani.
Hello. Salama, anaongea nani? Eh? Ni hospitali gani? Ah, nakuja sasa hivi. Mama, Elena yuko hospitali, naomba niende nitakuja.
Yuko hospitali gani?
Kupigia. Mke wangu, nisikilize. Najua unajisikia vibaya lakini mimi sikukuacha kwa makusudi mamangu. Nilikwenda kutafuta pesa. Alafu mtoto wetu yuko wapi? Mbona sikuelewi? Hebu punguza basi hasira. Sawa? Unajua
Mr. Kiza. Nisi pole sana. Pole, unajisikiaje sasa hivi?
sasa daktari, nilikuwa nauliza kuhusu mtoto. Mtoto wangu unajua nina shauku sana ya kumuona, yaani nina shauku kubwa sana.
Aise Mr. Kiza, pole sana. Aise tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Tumepambana, lakini kutokana na mama kuchelewa kufika, hakuweza kufika kwa wakati. Tulipokuwa tunajaribu kuweza kuokoa uhai wa mama na mtoto, mtoto hajafanikiwa kutoka akiwa hai. Pole sana.
Yaani wana sitakuelewa daktari.
Pole sana Mr. Kiza. Tumempoteza mtoto.
Yaani mwanangu mimi kafanyaje?
Ya, naelewa. Pole sana.
Mke wangu, Pole sana. Lakini pia naomba hata mimi unisamehe. Najihisi mimi ndio sababu kubwa sana ya hichi kilichotokea. Nahisi ni kwa sababu nilipesa pesa kukuhudumia kwa wakati. Labda ningekuwa na pesa ungewa hospitalini kwa ajili ya kupata matibabu yaliyokuwa sahihi kwako. Naomba ili lisifanye ukaja kunichukia Elena. Hii ni mitihani tu mamangu. Alafu kitu kingine ni kwamba kwenye kuhangaika kwangu kuna pesa kidogo nimepata. Sasa naona hizi zinaweza zikatusaidia siku mbili tatu hizi ukiwa unajaribu kurecover hali yako. Sio nyingi lakini zinatosha hizi. Yeah. Hizi nakukabidhi wewe mke wangu, nakaa nazo na unatoa kidogo kidogo.
Unafahamu huyu?
Nani? Achana naye.
Huyu ndo aliyenisaidia.
Majani ya shuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora.
Ndio mwanamume saizi. Huna imani na moyo wako wala na roho yako wala na nafsi yako. Maisha yako pia unachezea, ndivyo? Yaani umekata dozi, umeacha kunywa dawa kwa sababu upate nafasi uende baa ukanywe pombe, si ndio? Una akili kweli baba Kiza? Baba, mtu wa namna gani wewe? Ukieleweshwa pia huelewi, wewe mwenyewe huelewi, na ukieleweshwa pia huelewi. Mume wangu,
Wewe ndio sababu iliyonifanya niishi maisha haya. Tafadhali nipishe nikalale.
visa vimefanyika miaka 20 iliyopita, Salabuda mwaka wa babu, mpaka leo bado unayo moyoni. Una jambo gani lisiloishi? Kama Mungu mwenyewe anatusamehe sisi makosa yetu, wewe washindwa kuyasamehe eh? Kweli no.
Wewe unaona dogo sana. Kila nikitafakari maisha yangu lazima nikumbuke ulichonifanyia.
Ni kosa langu kupenda sana, au ni dunia yenye sumu na yana natafuta dawa, lakini sijui.
Matlida, kula. Usianze kuleta mambo yako. Kwani unadhani ukiacha kula ndo suluhisho hapo?
Mapenzi ni moto wa jua, inachoma ila inyauki. Maji ya bahari yanayobubujika,
Nimekwambia mimi sitaki kula.
moyo wangu umejaa mapigo yake. Ni wimbo unaochezwa bila mwisho. Mapenzi, oh, mapenzi ni upepo unavyonipapasa. Mapenzi, oh, mapenzi kama mto unavyonifuata. Mapenzi ni siri ya dunia. Oh, yeah. Ni kama mwezi unaong'aa gizani, nyota.
Umenipa mwanga kwenye njia yangu, hakuna kivuli cha giza tena, najua nimepata nyumbani. Mapenzi ni ngoma na sisi ni wachezaji, miguu yetu haiwezi kuchoka. Mapenzi ni upepo unavyonipapasa. Mapenzi, oh, mapenzi kama mito unavyonifuata. Mapenzi ni siri ya dunia. Ni sauti ya upepo milimani, ni harufu ya mvua ardhini, ni hisia zisizofichika, ni moyo unapiga kwa sauti. Mapenzi ni muujiza wa kweli.
Majani ya shuka, moyo umepasuka. Niliamini,
Matilda,
nilitoa yote, lakini bado
nini kimekukuta Matilda?
nani atasikia
Mbona ulikuwa mwema tu? Wewe Mungu wangu nisaidie.
Ponya moyo wangu uliochoka. Majeraha ya mapenzi yanakata roho. Majeraha ya mapenzi hayajui huruma.
Akili inasema sikuhitaji tena Matilda, lakini moyo bado unakuhitaji. Kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini?
Ahadi zenye uzito
Mungu wangu nipe wepesi, nifanyie wepesi nimsahau huyu mwanamke. Umeniumiza Mungu.
Tamani ingekuwa ndoto Matlida. Ee Mungu wangu, nifanye wepesi. Nifanye wepesi nimsahau Matlida.
Majani yashuka, moyo umepasuka,
Nifanye wepesi nimsahau huyu mwanamke.
sasa naumia.
Sio kwa kuniumiza huku.
Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya moyo wangu uliochoka?
Tamani haya yote ingekuwa ndoto.
Majeraha ya mapenzi yanatesa roho, majeraha ya mapenzi yanatesa roho,
Matlida.
majeraha ya mapenzi hayajui huruma.
Matlida.
Nilitoa moyo wangu
Natamani ingekuwa ndoto.
nikapewa maumivu.
Lakini kwa nini umeniumiza hivi lakini?
Kivuli chako bado kipo, kinanifuata.
Kwa nini? Mungu wangu.
Ahadi zenye uzito sasa ni hewa.
Mwanamke mbona ameniumiza hivi? Mungu nifanye wepesi. Nimsahau huyu Matlida.
Nilizama baharini, nikambulia mchanga. Je, ni kosa langu kupenda sana, au ni dunia yenye sumu naiona natafuta dawa, lakini sijui.
Baba Kiza, una habari yoyote labda umesikia?
Ehe. Kuhusu nini?
Kile niko hospitali.
Haya mke wangu, nawezaje kusahau ulionifanyia wakati muda wote mdomoni mwako kuna kiza tu?
Yule ni mtoto wako, hutakiwi kumfanyia hivyo.
Sawa, vipi, kajifunga salama?
Ndio sina habari yoyote mpaka atakapofika Kiza.
Karibu.
Shikamoo.
Habari yenu?
Shikamoo.
Marahaba, vipi? Za huko?
Habari bwana, sio nzuri.
Vipi?
Vipi tena?
Mimi na Elena tumempoteza mtoto.
Oh.
Pole sana mwana.
Oh. Jamani.
Ndio.
Ni tatizo, ni tatizo.
Pole sana mwana.
Jamani. Kutegemea kuongezeka tumebakia pale pale jamani. Havipi mamake lakini yuko salama?
Yeye mamake yuko salama kabisa. Yuko salama.
Mtihani, mtihani.
Pole sana mwanangu, lakini huu ndio wanaume, kukabiliana na wakati mgumu muda wote unapokufika. Pole sana mwanangu.
Baba nishapoa. Mimi na mimi ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Pole mwanangu.
Ndivyo ilivyo hivyo.
Hatuwezi kumpa.
Na ukishalijua hilo alikusumbui kwamba ni mipango ya Mungu.
Sawa, mimi nilikuwa nimepita tu mara moja hapa kuja kuwapa hiyo taarifa, lakini sasa hizi naelekea hospitali kwenda kumfuata mke wangu.
Hasa kichanga
Wamezika kule kule hospitali. Kwa hiyo sasa hizi namfuata tu Elena pale, rudi nyumbani.
Ndio.
Kwa Hiyo kitakachokuwa kinaendelea kingine, basi mimi nadhani wazazi wangu tutawasiliana.
Sawa sawa.
Niwacheni.
Si.
Basi mimi natoka baba.
Hapana, ngoja nikusindikize. Hapana, ngoja tuongozane.
Sijali baba.
Da. Si. Tumbaliona. Tumpoteza mjukuu.
Wangu. Nguvu kazi imeondoka. Mtihani. Sababu ni nini sijui.
Tumpoteza mjukuu hapa.
Tumepoteza mume wangu.
Mapenzi ni moto wa jua, inachoma ila inyauki. Maji ya bahari yanayobubujika, moyo wangu umejaa mapigo yake. Ni wimbo unaochezwa bila mwisho. Mapenzi, oh, mapenzi ni upepo unavyonipapasa. Mapenzi, oh, mapenzi kama mto unavyonifuata. Mapenzi ni siri ya dunia.
Matlida. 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 Matlida.
Hakuna kivuli cha giza tena, najua nimepata nyumbani.
Hujamuona mkwe wapi?
Hapana, sijamuona. Kwani vipi?
Mimi nimeamka tu asubuhi nashangaa simuoni. Sijui hata kaenda wapi. Nimemtafuta kila mahali simuoni.
Vitu vyake pia havipo?
Vipo.
Basi kama vipo, huenda atakuwa ameenda dukani.
Atakuwa ameondoka tu.
Unavyonifuata. Mapenzi ni siri ya dunia. Ni sauti ya upepo milimani, ni harufu ya mvua ardhini,
Kingo, nisamehe sana,
ni hisia zisizofichika,
nimekukosea sana.
ni moyo unapiga kwa sauti. Mapenzi ni muujiza wa kweli.
Kingo, Kingo, Kingo.
Majani ya shuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya moyo wangu uliochoka? Majeraha ya mapenzi yanatesa roho, majeraha ya mapenzi.
Sasa Mr. Kiza, leo tutawaruhusu kuweza kurudi nyumbani.
Ndio dokta. Ndio.
Kwa hiyo nadhani utakapofika huko nyumbani itabidi awe chini ya uangalizi mzuri, kwa sababu bado hajapona vizuri.
Okay.
Lakini pia jingine, kwa hiki kipindi fulani hapa kidogo muweze kuzingatia uzazi wa mpango kwa hiki kipindi, kwa kipindi fulani akae sawa.
Sasa lakini vitu vingine si
Naelewa, lakini mpe ka muda kidogo, sawa.
haina shida.
Sasa mtatoka hapa, mtapita pale dirishani, ataweza kupatiwa dawa ambazo zitamsaidia kwa hiki kipindi kuweza kukaa sawa. Sawa sawa.
Okay, sawa dokta, mimi nashukuru.
Sawa.
Yaani huyu mwanamke ni mke wangu mimi.
Naam, naam.
Nampenda sana.
Naam.
Lakini pia ni kuhakikisha kwamba mimi nitakuwa mlinzi namba moja kwenye kumlinda. Atakuwa sehemu salama kabisa na atarudi katika hali yake.
Nadhani hilo litasaidia pia aweze kupona haraka. Sawa bibi eh? Yeah.
Umemwita bibi eh? Ni mke wangu.
Yeah, sawa huyo najua nampenda sana, kwa hiyo chini ya uangalizi wako ataweza kupona haraka sana.
Dokta, acha mchezo.
Sawa eh?
Sawa, haina shida. Nashukuru.
Haya basi sawa, muwe na safari njema huko nyumbani.
Dokta.
Haya.
Kaka, ndio kama hivyo nilivyokuambia. Siku ya jana ilikuwa ngumu sana kwangu. Yaani ilikuwa majanga kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Pole sana bro. Hakuna kitu kinauma kama kumfumania mke wako tena ndani ya chumba chako.
Nikosa nguvu ya kufanya kitu chochote kile.
Hata hivyo una moyo sana. Laiti ningekuwa mimi. Mimi nadhani sasa hivi nazungumzia niko hospitalini, mortuary au polisi. Bro, mimi najijua. Hata hivyo nikupongeze kwa kuwa na moyo huo.
Niko kwenye kipindi kigumu sana. Kwa hili siwezi kulisahau kabisa katika maisha yangu.
Ah, usiseme hivyo bwana. Sema mimi nadhani ungeendelea tu na kazi zako. Alafu jioni fulani hivi kuna mahali mimi nitakupeleka. Ukaone watoto wazuri. Mimi nadhani itakusaidia sana kukujenga kiakili na itakusahaulisha matatizo. Au unasemaje?
Ibwe, nitajaribu lakini sidhani kama ni rahisi hivyo Ibwe.
Ah, acha mchezo bwana.
Wewe mwenyewe unaelewa yule mwanamke nimetoka naye wapi? Unaelewa? Yaani mnatoka chini, mtu alikuwa vizuri tu. Mnafika juu kwenye mafanikio ndo anabadilika.
Kama ilivyokuambia, jioni mimi nitakucheki.
Basi poa. Kuna viporo vya watu hapa, ngoja nimalizie. Tutaonana jioni.
Basi poa, ngoja nikuache mwanangu.
Pamoja kaka.
Sasa Kiza,
Ndio baba.
itabidi umwache mwenzio hapa kwa muda mfupi mpaka afya yake itakapotengemaa.
Sawa baba, hakuna shida.
Ndiyo.
Pole sana mwanangu, najua umepitia magumu, umeumia sana kwa kukosa mtoto. Sio wewe peke yako, hata mimi na babako pia vile vile, pamoja na mume wako tumeumia sana. Tulitegemea tunaongeza namba, kumbe tumebaki vile vile. Kwa hiyo hiyo ni mipango ya Mungu, haina lawama. Umenisikia? Pole sana, Mungu ataleta wengine hata wawili. Bora wewe umepata kupona, basi wakoto wakwambia bora kanda. Bora kanda lipo, wengine watakuja inshallah. Sawa eh? Haya mama, tuko pamoja.
Basi mimi nadhani wazazi wangu mimi niwakimbie.
Ndiyo.
Niende katika mihangaiko yangu. Isipokuwa kikubwa ni mke wangu hapa. Huyu namwacha kwenu. Naomba nawe salama sana jamani.
Ndio.
Atalelewa kama ulivyolelewa wewe.
Nashukuru baba.
Hakuna shida.
Nashukuru baba, na kama kitatokea chochote kile basi naomba nijulishe haraka sana.
Ndiyo. Wala hamna tatizo.
Hakuna shida.
Sasa mama, nakimbia.
Ila kabla hujaondoka nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo?
Mapenzi ni siri ya dunia. Ni kama mwezi unaong'aa gizani, nyota zikicheza ngoma ya usiku. Umenipa mwanga kwenye njia.
Shikamoo.
Mwanangu, ulienda wapi? Mwenzio anakutafuta kila kona.
Nilienda huko mama, kwa rafiki yangu mmoja.
Karibu basi ukae hapa tuongee kidogo.
Sawa.
Mwanangu, mbona nakuona hauko sawa? Huko ulikotoka ni kwema kweli?
Ndio mama.
Binti yangu.
Ndio baba, nakusikiliza.
Ehe. Nilichotaka kukuambia kwamba ukumbuke kwamba dunia inaendeshwa na mambo haya mawili: kukubaliana au kutokukubaliana. Mnapokubaliana jambo fulani, hata kama ni baya, litawaepusha na matatizo, kwa sababu mmekubaliana. Msipokubaliana, hata kama hilo jambo ni jema, lakini litawaingiza kwenye matatizo kwa sababu hamjakubaliana.
Umeongea maneno mazito sana mzee wangu. Unamaanisha nini?
Siku moja nitakwambia maana yake, lakini nataka nikuambie jambo moja. Usipende kupita kiasi, na wala usije ukarudia kufanya makosa kama niliyoyafanya mimi.
Sawa baba, nimekuelewa.
Pata nyumbani. Mapenzi ni ngoma na sisi ni wachezaji, miguu yetu haiwezi kuchoka. Mapenzi ni upepo unavyonipa.
Mwanangu, usijilazimishe, lakini kama moyo wako umesimama, nipe imani. Hebu niambie basi, ni kitu gani kinakusumbua?
Mama, nahitaji msaada wako sana mama. Sio rahisi mama, hata sijui naanzia wapi.
Ongea mwanangu, nitakusikiliza kwa chochote kile.
Matilda, ulienda wapi?
Beni, usimfokee mwenzio. Mbona hakuenda mahali popote, alikuwa dukani.
Dukani? Yaani masaa mawili mtu hayupo, mimi namtafuta kote huko, saizi mnaniambia alikuwa dukani.
Shusha basi sauti. Unamwona mwenzio hayuko sawa, unahitaji kukaa naye umuulize ni kitu gani kinamsumbua, lakini sio kumfokea kama hivi.
Mama, tuongee baadaye.
Mapenzi ni moto wa jua, inachoma ila inyauki. Maji ya bahari yanayobubujika, moyo wangu umejaa mapigo yake, ni wimbo Chezwa bila mwisho. Mapenzi, oh, mapenzi ni upepo unavyonipa.
Baby, kama unavyoelewa leo ni siku yako ya birthday. Lakini hakuna kitu chochote nilichokununulia. Natamani ningekuwa na uwezo nikununulia zawadi yoyote ile.
Usijali baby, naamini wakati wetu utafika.
Asante kwa kunielewa Matlida. Nakupenda sana.
Nikuulize kitu baby.
Yeah, uliza.
Hivi unadhani kitu gani kitakutenganisha?
Usaliti. Usaliti mimi ni kitu ambacho nakichukia sana. Ukinisaliti sidhani kama tutaendelea. Nachukia usaliti wa aina yoyote ile.
Mapenzi ni upepo unavyonipapasa. Mapenzi, oh, mapenzi kama mito unavyonifuata. Mapenzi ni siri ya dunia. Ni sauti ya upepo milimani, ni harufu ya
Ulikuwa unaongea nini na mama? Nisikilize. Usije ukamwambia mama kitu chochote kile, kwa sababu nishamwambia umekuja hapa ili tuishi wote na ameridhia hilo. Tida. Matlida.
Majani yashuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya moyo wangu uliochoka? Majeraha ya mapenzi
Shida.
yanatesa roho, majeraha ya mapenzi hayajui huruma. Nilitoa moyo wangu nikapewa maumivu. Kivuli chako bado kipo, kinanifuata. Ahadi zenye uzito sasa ni hewa. Nilizama baharini, nikambulia mchanga. Je, ni kosa langu kupenda sana?
Hey, mama, yaani tayari huko wifi anatapika. Hebu fikiria siku mbili tu ya tayari na mimba.
Unasemaje Moza?
Mama, kwa utaniambia wifi anaumwa au ana mimba?
Sasa wewe umejuaje? Jana tu wewe leo umejua anatapika ana mimba.
Yaani mama, kwa wote kaka aseme kwa lolote.
Sasa sitaki kivipi Moza? Kama sio umbea wako ni nini? Hebu nenda zako bwana, niache mimi niendelee na kazi zangu.
Majani yashuka, moyo umepasuka. Niliamini, Sasa naumia, nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio?
Unajisikiaje?
Hata sijui, nilikuwa najisikia vibaya, kichefuchefu.
Kwa unahisi itakuwa ni mimba?
Hata sijui.
Sikia, hatuwezi kukaa hapa tunadhani dhani tu. Inabidi tuende hospitali ukapime ili tujue nini kinakusumbua.
Sasa itakuwaje kama ni mimba, Beni?
Tutakabiliana nayo tu hivyo hivyo. Hauko peke yako.
Asante sana. Sikujua kama utakuwa upande wangu.
Wewe ni wangu. Na chochote ambacho kitatokea, nitasimama na wewe bega kwa bega.
Ahadi zenye uzito sasa ni hewa. Nilizama
Maisha yanasemaje mwanangu?
Kwa msafi mwanangu. Siko sawa kabisa mwanangu. Yaani kama ninavyokuambia, kichwa kinagonga tangu asubuhi. Yaani tangu nione ile tukio.
Wewe ni mapenzi mengi, punguza pressure, punguza mawazo bro. Mambo yale tuongeze kama hiyo. Mwanangu, umeona chombo hiki?
Nimemsoma mwanangu.
Ndio maana nimeamua nikulete sehemu kama hii ili uchangamshe akili.
Hakuna vipi wewe? Mtoto kweli mkali.
Mimi najua mambo yako, ndio maana nimekusogeza maeneo kama haya.
Unajua nini? Nimeamua kuachana Matlida mazima kabisa. Sikutanii.
Bro Kingo, acha kulalia na mapenzi mwanangu. Wanawake wapo wengi sana, alafu hawana choice. Leo kesho unaweza kumpata bora zaidi. Wao wanataka mkwanja tu. Tuliza ndonga hiyo.
Cheers kwa maisha mapya.
Na wanawake wapya agachi. Mimi nakuelekeza mwanangu, mapenzi pesa kaka. So umeachwa na mapenzi alafu unatafuta mpenzi mwingine. Tafuta kwanza hela bro. Oho,
Hiyo imeisha. Mimi kitu ninachotaka kufanya hapa, natafuta PC. Bonge ya PC. Hiyo ndo napoa nayo. Mate akija kulialia nini, yeye mwenyewe akiwa na PC ndo nayo. Najiona mpumbavu.
ndio mimi nakuelekeza mwanangu. Sasa hivi kuwa kama Yanga, unagusa, unaachia, twende kwao. Mapenzi yapo blaza, tafuta pesa kwanza,
Nimekusoma. Tunagusa,
tunaachia.
tunaenda kwao.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Yaani mapenzi hayatakiwi kuendesha hata kidogo.
Sina raha mimi. Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu nisamehe mimi. Mambo yamefanyika miaka 20 iliyopita mpaka leo hajasahaulika. Mungu wangu nisaidie. Mungu nisamehe mimi.
Mungu wangu nisamehe, Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu nisamehe mimi. Mambo yamefanyika miaka 20 iliyopita mpaka sasa hivi bado hajasamehewa, hajasahaulika. Mungu mwenyewe asamehe, sisi binadamu hatusamehe, ni kwa nini?
Mama, unalia nini usiku huu? Na unafanya nini hapa nje usiku wakati kuna baridi na pia kuna mbu mamangu?
Hamna kitu mama, hamna kitu, niko sawa.
Ni mambo gani ambayo yanakusibu na yanakufanya ulie hivyo mama?
Nimejikuta tu hapa nimekaa hapa nje, basi kumbukumbu zimenipitia, nimekumbuka mambo ya zamani, ndio ananifanya nimehuzunika. Kumbukumbu tu, usijali, hamna kitu,
Tafadhali mama, unavyoumia hivyo na mimi pia naumia. Usiumie mamangu, sipendi ukiwa katika hali hiyo.
hamna, hamna.
Basi twende ndani ukapumzike. Sasa hivi huku nje kuna baridi na pia kuna mbu. Usilie mama.
Ni kumbukumbu tu mamangu, kumbukumbu za zamani. Kila mwanadamu huwa na kumbukumbu zake, na kila kumbukumbu nyingine huwa zinafurahisha, nyingine ukizikumbuka unahuzunika. Ndio kama hivyo nimehuzunika, ni kumbukumbu tu, sina, hakuna jambo jema, hakuna jambo baya lolote, wala usihofu, hakuna jambo baya.
Pole mama, twende ndani ukapumzike pole pole.
Basi wewe nenda kalale, utakuja. Kalala, nitakuja.
Sasa hivi kuna baridi mamangu, twende ukalale. Na pia kuna mbu. Twende mama.
Sasa hizi upunguze kuhangaika. Tayari wewe ni mjamzito.
Beni, sina pa kwenda. Leo nilienda kwa Kingo, hataki kabisa kuongea na mimi.
Lakini wewe si uliniambia ulienda dukani?
Beni, nisamehe sana. Mimi na Kingo tumetoka mbali sana, tumepita mambo mengi sana. Sio rahisi mimi kuachilia kirahisi.
Okay. Atakuwa mama, ngoja nikamsikilize.
Sawa.
Mioyo iliyogongana kama malango ya stesheni. Hii si bahati mbaya.
Mwanangu, wewe na mwenzio mko sawa kweli?
Yeah, tuko sawa. Kuna nini?
Na ni kweli ni mjamzito?
Wewe nani amekwambia?
Mwanangu, nimefurahi, nimefarijika.
Nilitamani sana kupata wajukuu kabla sijafa mwanangu. Umenifurahisha sana. Dada zako wamepoteza. Sina imani kama watazaa tena. Yaani kuzaa kwa sasa sina imani kabisa.
Yeah, ni kweli ana mimba.
Nashukuru mwanangu, umenikomboa. Umenikomboa sana baba. Asante sana. Nitampenda mke wako sana na hata wajukuu zangu nitawapenda sana.
Si watu. Si watu. Kwa si watu.
Nini?
Nini? Nini vipi wakati kumekucha ondoke?
Bwana mimi nimechoka, naomba nilale kule.
Wewe sikiliza. Wewe hebu nisikilize, sawa? Unajua mimi ndio maana mimi na tunagombana. Kwa ina maana nataka utoke hapa nje kumekucha watu wote wakuone, si ndio? Alafu waambie hapo, hebu nisikilize. Mimi na kakako tunaheshimiana sana sana. Na hichi kitu ambacho kinafanyika hapa akija kujua, urafiki tutakuja kufa ujue. Naomba uondoke.
Yaani unanifukuza subasubu kiasi hiki na hata hujali.
Sasa ni nini mamangu tumelala tu usiku kucha hapa? Ina maana wewe hujaridhika? Eh? Nenda bana.
Kiza. Naondoka. Ole wako nipigie simu. Shachoka ya mahusiano. Sogea.
Sasa lete shuka atakaondoke na shuka. Wewe vipi?
Kuwa.
Ah bwana nenda bwana, usinitishe bwana wewe bwana. Wewe si watu kwa nani?
Toa mama.
Marahaba, umeamkaje?
Salama.
Hem, niamshie mdogo wako hapo chini.
Si watu jana jalala nyumbani.
Hivyo mtoto ananitafuta nini mimi?
Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya moyo wangu uliochoka? Majeraha ya mapenzi.
Wewe jamaa.
Oh.
Wewe inakuwaje?
Inakuwaje?
Shwari.
Shwari.
Da bwana. Karibu mwanangu.
Yeah, shukrani.
Bwana karibu sana ndugu yangu.
Da, shukrani sana. Sasa kaka, mimi nimekuja hapa kwa sababu sina mtu mwingine wa kumwelezea isipokuwa wewe. Wewe ndo ndugu yangu wa pekee.
Bila shaka, lakini pia niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Kwa kuwa na amani kabisa bro.
Sawa, kwanza Helena anaendeleaje?
Elena hajambo kwa sasa hivi, lakini yupo kwa bi mkubwa. Si unajua hali yake ile, kwa anatakiwa awe chini sana ya uangalizi mara kwa mara.
Okay.
Ila yuko sawa kabisa.
Hilo jambo zuri. Bro, unakumbuka niliwahi kukwambia kuna mwanamke anaishi naye?
Nakumbuka.
Sasa tulienda kupima, imegundulika kuwa ana mimba.
Acha mchezo. Eh bwana, Bedi, hongera sana. Yaani sasa umeona hiyo hatua ambayo umefika? Ndio hatua ambayo kila binadamu wa kiume na wa kike huwaga anamuomba Mwenyezi Mungu ampitisha kwenye hilo daraja. Huo sasa ndio wanaume. Ai bwana, noma sasa ila wewe jamaa. Hongera kaka.
Sawa, asante. Lakini si unajua huyu ndo mwanamke nilikwambia nilifumaniwa naye.
Shikamoo mama.
Ni maneno gani hayo ya heshima unaongea? Endapo unashindwa kuwa na heshima unaenda kupuyanga nje. Hayo maneno ya heshima unatakiwa uyalete, lakini wewe ndio unayeyashika. Huko kujenga heshima.
Mama huyu kazidi.
Kelele. Nyinyi wote ni wale wale. Asipotoka huyu, wewe utatoka.
Mama, naomba unisamehe.
Nikusamehe kwa kipi ulichonifanyia kizuri? Nenda kajifunge kitenge uoshe vyombo.
Sawa, nimekusikia.
Umesimama? Toka nenda kachukue kitenge uoshe vyombo.
Nilitoa moyo wangu
Nashirikiana nyumbani kuna mama. Kwa nini lakini?
nikapewa maumivu. Kivuli chako bado kipo.
Ba, nakumbuka ya. Sasa kuna shida gani? Yaani kwamba unahisi hiyo mimba itakuwa ni ya mumewe?
Hapana, nina uhakika 100% mimba ni yangu.
Sasa wasiwasi wa nini?
Nawaza kama mumeo akija kujua ana mimba, alafu naye akafikiria kuwa mimba ni yake. Lakini pia nafikiria sana kwa sababu bi mkubwa anataka sana kuwaona wajukuu wake akiwa hai.
Sawa Beni, mimi najaribu kukuelewa, lakini nadhani tutatafuta njia nyingine nzuri sana ya kuweza kulikaribia hili. Lakini pia usisahau kwamba hii ni siri nzito sana Beni. Yaani usichukulie poa. Mimi nadhani kwa sasa ungerelax. Kila kitu kitakaa sawa. Wewe acha mawazo eh.
Tiwa. Tiwa. Amka kaoshe vyombo.
Moza, nimechoka sana, naomba nipumzike.
Yaani kila siku sababu. Leo pombe, kesho usingizi. Amka kaoshe vyombo vyako.
Shika, chukua hii. Naomba nisaidie kuviosha vyombo leo, afu kesho nitafanya mwenyewe sana. Kwa Moza anasema kumsaidia.
Kaoshe vyombo.
Hayajui huruma. Nilitoa moyo wangu nikapewa maumivu. Kivuli chako bado kipo, kinanifuata. Ahadi zenye uzito sasa ni hewa. Nilizama baharini, nikambulia mchanga.
Mambo vipi?
Poa.
Aise, dunia kweli ndogo. Hatimaye tumeonana tena. Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri pia. Nashukuru sana kwa msaada wako. Maana isingekuwa wewe, sijui leo ingekuwaje.
Kufu ni wa Mungu bana. Huenda alishapanga kila kitu, siwe hivyo. By the way, naitwa Kingo.
Mimi naitwa Helen.
Unaishi mitaa?
Ndiyo, siishi mbali na hapa.
Oh. Basi ngoja nikupe business card yangu. Tutawasiliana, huenda ukawa msaada wangu.
Sawa, tutawasiliana.
Uwe na asubuhi njema.
Kwako pia.
Ah.
Mapenzi ni moto wa jua, inachoma ila inyauki. Maji ya bahari yanayobubujika, moyo Wangu umejaa mapigo ya
Mwanangu, hongera. Zuka ameniambia wewe ni mjamzito. Ni kweli mwanangu?
bila mwisho.
Hatimaye Mwenyezi Mungu ameniona. Ni kilio nilikuwa nacho muda mrefu sana cha kupata mjukuu. Asante mwanangu, umeniokoa. Umenifurahisha. Hongera. Hongera sana. Asante Mungu.
Umenipa mwanga kwenye njia yangu, hakuna kivuli cha giza tena,
Babe, unamwona mtoto wa darling alikuwa mzuri?
Nimemwona. Afu kapendezea sana hizi nguo.
Yeah, baby.
Hivi
Yes.
unaonaje na sisi tukianza kutafuta mtoto?
Ni wazo zuri, hata mimi natamani mtoto.
Maana kama ni uwezo saizi tunao. Na hisi uchumi unaruhusu kuongeza mimba mpya kwenye familia.
Yeah, baby.
Au sio baby?
True.
Okay. Kazi kwetu. I love you.
I love you. Okay.
Okay, mimi naendelea na mpira.
Mwanangu. Mwanangu. Vipi? Au kufurahia kuwa na ujauzito?
Hapana mama, nimefurahi.
Hebu niambie sasa. Jana kuna kitu ulitaka kuzungumza na mimi, lakini hatukupata nafasi ya kuongea. Haya, niambie sasa.
Mama.
Kwanza pole sana shemeji.
Asante.
Pole sana. Ila niko hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Asubuhi ya leo nimemwona mdogo wa Kibeni
Kafanya nini?
akitoka kwenye chumba chako.
Nini?
Inaonekana wazi kwamba alilala mule chumbani kwako, kwa sababu hata mavazi aliyovaa yalikuwa ni ya wazi kabisa.
Hivi huyu mwanaume mimi najiuguza huku, lakini yeye bado anatembea na wanawake wengine na uvumilivu wote naomuonyeshea, yaani kila kitu nachompa, lakini bado ananichiti. Ngoja nimfuate huyo mwanamke wake, leo atanijua mimi ni nani.
Pole sana. Na sisi wanaume tuko tofauti sana. Kuna mwanaume anaweza kukutamani na kuna mwanaume anaweza kukupenda. Ila nina ombi moja tu kwako, usije ukanitaja. Sio, unanielewa? Usije ukanitaja. Sitaki kuonekana mnafiki, sitaki kuonekana mbea hapa. Nimeongea kwa upendo tu. Siku njema.
Wewe unajifanya bingwa kutembea na wanaume za watu.
Unasemaje wewe Elena?
Ngoja nikuonyeshe. Unasemaje wewe?
Ye, vipi bwana nyie? Eh? Hebu achaneni. Hebu achaneni hapa nje bwana, mnanitia aibu nyinyi. Hebu achaneni. Achaneni. Jamani. Nini basi jamani? Mnanitia aibu. Nenda kwenu, nenda kwenu. Nenda sikulete mabalaa. Pumbavu. Shika na manani yako. Alafu wewe Wewe nimeongea sana mwanangu, unielewi. Ona balaa lililokukuta.
Helena. Helena.
Mapenzi ni moto wa jua, inachoma
Nakutafuta mwanangu. Umetoka wapi? Nimetoka sana kutafuta.
Moyo wangu umejaa mapigo yake, ni wimbo unaochezwa bila mwisho.
Mbona dera limechanika? Eh?
Kiza mama,
Kiza.
Kiza, siku chache zilizopita nimetoka kumpoteza mwanangu, lakini Kiza amemuingiza mwanamke ndani kwangu, chumba ninacholala mimi na yeye.
Kiza? Kiza huyu ni mwanamke gani aliingia naye ndani? Alafu ni nani alikwambia habari hizo?
Si watu mama, mdogo wa rafiki yake aliniambia jirani yangu asubuhi.
Sasa nisikilize. Mimi nitamtafuta Kiza. Kiza mimi ni mwanangu na yeye ni mwanangu vile vile, kwa sababu amekuleta Kiza kwangu. Kwa hiyo lazima mimi nimtafute Kiza, niongee naye ni kwa nini amefanya kitendo kama hiki. Hajui machungu ulionayo. Ha? Sikiliza mwanangu, tulia, moyo wako uwe baridi, hakuna kitu kitaharibika hapa, kila kitu kitakaa sawa. Umenielewa? Helen?
Inauma mama.
Sana sana, inauma. Pole sana mwanangu, pole. Ila mimi nitafanya kila kinachowezekana, nitamuona Kiza na nitaongea naye, haya yote yatakaa sawa, wala usijali. Pole sana, pole.
Da, sasa mwanangu leo chikijue kigumu. Ah, so poa mwana. Sema baridi tunakomaa tu hivyo hivyo kibishi, si unajua? Gadi mtu avozidi kuforce mwanangu. Da.
Hivi Kiza, unajua mwanangu, mimi nilikuheshimu sana. Yaani nilikuheshimu kama ndugu yangu. Afu leo umeamua kunidhalilisha.
Oh, mbona
Kwa kwani unani?
mimi pia sielewi kuna shida gani kama?
Wewe hapo ambacho uelewi nini mwanangu? Wewe hujui nini umefanya?
Mimi nakuheshimu ujue mimi.
Afu sikia, usininyoshe kidole wala usiniletee ona.
Ah, wewe kidole kunywa. Wewe kidole wewe wewe chizi.
Kwani babako kwani
Wewe. Oh, sikiliza nikwambie Beni ujue. Mimi sio mnyonge nakuelekeza mwanangu.
mimi nakuelekeza mwanangu. Yaani huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo. Wewe Kiza sikia. Yaani wewe mimi nakuelekeza. Wewe mimi kwenye anga zangu, oya. Kwenye mipaka yangu wewe kwa babako utakuwa upiti mbwa kwa babako.
Majani ya shuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio?
Nitawezaje kulea hii mimba kwenye mazingira kama haya? Kila siku ugomvi, kelele, lawama, hakuna amani hata kidogo.
Majeraha ya mapenzi yanatesa roho, majeraha ya mapenzi hayajui huruma. Nilitoa moyo wangu.
Hebu angalia sasa ulichokifanya. Unaona umefanya mazuri? Unaona umefanya mazuri? Angalia jinsi ulivyopigwa kama mtoto. Niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi?
Hapa maneno machafu nyinyi, ugomvi nyinyi, kitu chote kibaya nyinyi. Mmenichosha unajua. Sema kwa vile tu mimi ni mzazi nifanyeje? Haya, ona leo umeenda kumgombanisha kaka yako na rafiki yake, wote mmekuwa maadui. Ndio maisha mnayoyataka haya? Ndio maisha mnayoyataka haya?
Mama, lakini mimi sasa hivi sio mtoto, ni mtu mzima sasa.
Oho, wewe sio mtoto, ni mtu mzima. Unakula chakula changu, unalala kwenye paa langu, kila kitu unafanyia hapa nyumbani kwangu. Nenda kapange au katafute maisha yako uishi pembeni huko, alafu ndo uje useme wewe ni mtu mzima, nitakuelewa. Hivi mimi nina kasoro gani? Kwani uzazi wangu umekuwaje? Mbona uzazi wangu umekuwa mbaya? Mbona kizazi changu kimeharibika? Wenzangu wana maisha mazuri na watoto zao wamezaa vizuri, wanaishi vizuri kwa furaha. Kwa nini mimi? Nimekosea wapi? Mbona sielewi nilipokosea mimi? Nimechoka kwa kweli, nimechoka. Sasa maisha gani haya? Mungu, niangalie hata mimi. Nimekuwa vipi mimi jamani? Sina furaha, sina amani, sina raha, sili chakula kikashuka. Kwa nini? Kwa sababu gani? Nimekosea wapi sana jamani?
Kivuli chako bado kipo, kinanifuata. Ahadi zenye uzito sasa ni hewa. Nilizama baharini, nikambulia mchanga. Je, ni kosa langu kupenda sana, au ni dunia yenye sumu na yana natafuta dawa, lakini sijui.
Hello? Oh, Helen. Niambie uko poa? Asante sana kwa kunikumbuka. Maana sikuwa nategemea simu yako kwa muda huu kabisa. Kwa jioni sina appointment yoyote jioni. Nahisi nikitoka tu kazini nitakuwa nyumbani. Kwa hiyo kama una muda nitakutumia basi location ili uweze kufika kirahisi. Yes. Okay, sawa. Nikifika nyumbani nitakwambia. Na haya, uwe na mchana mwema. Asante.
Ni siri ya dunia. Ni kama mwezi unaong'aa gizani, nyota zikicheza ngoma ya usiku. Umenipa mwanga kwenye njia.
Kiza,
Naam mama.
unajua siku zote maji yakishamwagika huwa hayazoleki, lakini ulichokifanya wewe ni kosa kubwa mno. Yaani umefanya makosa mazito eh? Wewe ni wa kumchukua mwanamke hawara, yani hawara, umchukue umpeleke ndani kwako bila kufikiria, bila kuwaza, eh? Chumbani kwako ambako unalala na mke wako.
Umekosea sana. Umekosea sana.
Lakini mama, wewe ndo mama yangu mimi. Kuna muda mwingine hata kama nimekosea, lakini inatakiwa angalie namna ya kunisaidia. Mimi kweli mimi nimemkosea sana mke wangu. Basi angalia basi namna ya kuweza kunisaidia mwanao. Kwa upande wangu jaribu kuzungumza naye, nampenda sana mke wangu. Ni shetani tu. Alafu yule mwenyewe dada yule, yani yule dada mwenyewe ndio aliniforce. Mimi nilikuwa namwambia mimi sitaki.
Wewe nisikilize. Nisikilize kwa makini. Mke wako anakupenda. Mke wako anakujali. Unaelewa? Na anakuheshimu vile vile. Kiherehere gani kimekupata wewe cha kumchukua Hawara kumpeleka ndani? Ulichokifanya umemdhalilisha yule msichana, yani kama umemvua nguo hadharani na umemtukanisha mbele ya macho ya kila mtu. Hana hadhi sasa hivi, kwa sababu hizi habari kila mtu amezijua. Kuna siri iko wapi? Siri ni ya mtu huyu. Hakuna siri uliyofanya wewe, ni dhahiri, alafu ni yani ni upoto. Yani hata sijui ni jina gani.
Sawa mama, mimi sijakataa makosa. Watu wa Mungu watu wanamkosea na akiomba msamaha na wasamehe watu. Mimi ndo kosa langu la kwanza kwa mke wangu, ilikaa naye niombe msamaha. Mimi binadamu mama, sijakamilika. Ila mimi leo nilazimisha, sio kwamba mimi baba mimi nilikuwa nataka. Mimi wala sikuwa na utayari.
Wewe nisikilize, usinifanyie akili mbaya, mimi usiniletee akili ambazo hazipo. Mimi sitaki mambo hayo. Eh? Kitu ni cha sawa sawa unataka kufanya cha bandia? Haiwezekani. Tena sasa hivi yule msichana ana hasira. Unajua hasira, mwanamke atakapofanya kitendo kama kile, si yeye tu, mwanamke yoyote. Na hata kama ungekuwa ni wewe, mwanamke yule kaingiza mwanamume ndani, wewe ungekuwa sasa hivi shampukusua masikio hana.
Mimi ningemsamehe mke wangu.
Yaani umenikera kupita kiasi.
Basi mama, ongea naye. Mimi kweli nimemuumiza, sikatai, lakini sasa alikuwa kusudio langu, ila kwa sababu jambo ndio limeshatokea. Zungumza naye tu mama.
Mimi nitaongea naye, nizidi kumtuliza, manake nafsi yake haiko sawa kabisa, na kitendo mwenyewe kashapoteza mtoto, alafu wewe kuja, yani ni mitihani utakayonipa mimi.
Kweli mama.
Tikiti liko shambani kwangu, nafanyaje?
Ndio maana nakupenda. Sasa penyewe pale nikiondoka tunakupa hela yako na kijola. Yaani kamilisha swala langu tu mama. Wewe ndo mama wangu bwana.
Haki ya Mungu. Da.
Huyu dada alinilazimisha tu mama, mimi wala sikuwa na utayari. Tu mama.
Haina maana amekubaka eh?
Ya mama bwana, mimi niko ndani.
Sisi ni wachezaji, miguu yetu haiwezi kuchoka. Mapenzi ni upepo unavyonipapasa. Mapenzi, oh, mapenzi kama mito unavyonifuata.
Irene, karibu tena. Hapa ndo nyumbani ninapoishi.
Unaishi peke yako?
Yeah. Naishi mwenyewe. Vipi kuhusu wewe?
Mimi bado naishi nyumbani. Kwa maana hiyo bado naishi na wazazi.
Oh. Na kuolewaje?
Sijaolewa, ila kuna mwanaume nilimpenda, akanipa ujauzito, akanitelekeza.
What? Ina maana kwa dunia ya sasa hivi bado kuna wanaume wanatelekeza damu zao? Mbona huyu jamaa alikuwa katili sana? Kwa nini alikufanyia hivyo lakini?
Ndio maisha yenyewe. Nililea sana ule ujauzito kwa tabu, kwa shida, nilipitia magumu mengi,
Of course nakuelewa.
lakini kinachoniumiza zaidi, nilipoteza kichanga changu.
Oh my God.
Helen, pole sana, pole sana. Najua ni jinsi gani umeumizwa na mapito yako, kwa sababu kwa hali ya ujauzito ulipaswa kuwa na mwenza wako. Ujauzito ni kipindi cha ujauzito ni kigumu sana kukulea ujauzito peke yako, but naomba tuachane na hiyo ajenda, kwa sababu naona inakusababishia majonzi, inakukumbusha maumivu uliyopitia. Okay? I hope sasa utakuwa na furaha.
Majani yashuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya moyo wangu uliochoka?
Pole. Ngoja nikuletee kitambaa na maji basi.